Utajiri wa mafunuo. Mafunuo ni utajiri wa kutisha kwenye maisha ya Mkristo. Watu wengi wanafikiri utajiri ni pesa, lakini nataka nikwambie, pesa ni utajiri usiomaanisha kila kitu. Kwa sababu inapokuja tu swala la afya, pesa inaanza kukwama. Inapokuja swala la furaha, pesa inaanza kukwama. Inapokuja swala la ukarimu, fedha inaanza kukwama. Fedha sio utajiri wa kila kitu, lakini Mungu ametupa utajiri udumuo. Moja ya swala linalotutambulisha kwamba sisi ni matajiri ni ufunuo. Ufunuo ni uwezo wa Roho Mtakatifu kuyaweka wazi mambo ya siri yanayokaa kwenye kifua cha Mungu kwa ajili ya majibu ya watakatifu wake. Ufunuo unaweka njia pasipo na njia. Ufunuo huwa unaziingiza mbingu kwenye utendaji pale akili haiwezi, cheo hakiwezi, fedha haziwezi, ukoo hauwezi. Ufunuo unakuja kama neno, unakuja kama wazo, unakuja kama picha, lakini ndani yake una uwezo wa mbingu wa kuyafanya mambo ambayo wataalamu na watu wenye kada mbalimbali wamefika mwisho. Na haya maisha ya ufunuo kule nje hawana. Ni watu tu walionunuliwa kwa damu ya thamani ndio wamepewa kuishi maisha ya mafunuo. Nataka nikwambie, watu wanaweza kukuzomea kwamba umefika mwisho, lakini nataka nikwambie hawajui kwamba unaishi na roho ya ufunuo. Hawajui itakapofika asubuhi kila kitu kitakuwa kimebadilika na utakuwa na mwanzo mwingine wenye majibu ambayo hayakupi rekodi ya kushindwa. Oh, mpigie Bwana wa mafunuo makofi na sifa. Kwa ufunuo ndipo tunapoweza kuwa na ushirika na Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa na ushirika na usiyemjua. Lakini hakuna mbinguni wala duniani anayeweza kumtambulisha Baba vile alivyo isipokuwa Roho wake Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu tu ndiye anayemfunua. Ni Roho Mtakatifu tu ndiye anayefunua vifundo na mafumbo na maajabu yaliyomo ndani ya moyo wake ili tuweze kumjua. Oh God. Na kiwango unachofunuliwa ndicho kiwango cha ushirika wako na yeye. Kiwango unachofunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba hivi ndivyo alivyo, ndicho kiwango utakachokuwa na ushirika naye. Huyu Bwana aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliyepo na yeye ajaye, anaitwa Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Makedoshi, Mungu asiyeshindwa, yeye ambaye katika vyote vilifanyika, anafunuliwa kwenye maisha yako ili uanze kutembea naye. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu, Roho wa mafunuo ametanda mahali hapa. Nataka umpe sifa. My God. Sasa tuangalie faida ya kwanza. Mafunuo ukudhihirisha katika akili na hekima ya Mungu. Mafunuo ukudhihirisha katika akili na hekima ya Mungu. Nataka nikwambie, akili ya mwanadamu ni akili ndogo sana.
Majibu ya akili ya mwanadamu yamewekewa ukuta, yana mpaka. Kuna mambo mengi hii akili ya mwanadamu haiwezi. Kwa ukiona Roho Mtakatifu, Roho wa mafunuo yuko ndani yako, kazi yake anaifunua akili ya Mungu uanze kutembea nayo ili wewe uwe na akili zaidi ya akili. Pale ambapo wengine hawana majibu, wamefika mwisho, hapo mtumishi wa Mungu, hapo ndipo utakapoanzia, na itakuwa ni ushuhuda kwamba wewe unaye Mungu akupaye akili. Oh God Jehovah. Tutasoma maandiko kidogo. Fungua Ayubu. Ayubu 32. Tutasoma hapo mstari wa 8.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
Bwana asifiwe. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Lakini hasemi hiyo roho ni kila kitu. Na ndipo anaposema pumzi ya Mungu pamoja na hiyo roho ambayo ina akili yake, lakini kuna pumzi. Kuna pumzi ya Mungu inampa akili huyu mwanadamu aliye na Roho Mtakatifu, ili kwamba awe na akili zaidi ya akili. Kumbuke, oh God, hebu tusome Timotheo wa pili sura ya 3.
Neno la Bwana linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadabisha katika haki.
Kwa imo roho, lakini pumzi ya Mwenyezi ndiyo inayokupa akili. Sasa namna ya kuingia hii akili ya Mungu, ndipo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa akili ya Mungu, oh, imo ndani ya neno lake, ambalo ili neno ndiyo pumzi ya Mungu. Follow me very careful. Bible inapozungumza kwamba kila andiko lina pumzi, azungumzii pumzi hii hapa. Anazungumza kila andiko lina roho. Kila andiko lina roho. Hiyo roho ndiyo pumzi ya Mungu, na hiyo roho ambayo ndio pumzi ya Mungu ndiyo inayokupa akili kwenye mambo magumu, mambo mazito yaliyoshindikanika, yanayowafanya wengine wachanganyikiwe, wengine wasilale, wengine waumwe, wengine wakate tamaa, lakini wewe hautaumwa kwa sababu pumzi ya Mungu itakupa akili kwenye mambo yote. Kuna mtu amekaa hapa, ulifikiri utashindwa, leo natamka mbele ya anga, kwa sababu iko pumzi ikupayo akili, hautashindwa. Hiyo pumzi inapolifunua hilo neno, inapoliweka wazi hilo neno, ndio tunaita ufunuo, kwa sababu pumzi ya Mungu imekutofautisha. Huwezi kuwa mkia, huwezi kuwa wastani. Hapana, wewe ni kichwa, kwa sababu unatembea kwa ufunuo. Mambo ambayo wafalme wamefichwa, mambo ambayo jicho haijawahi kuona, sikio haijawahi kusikia, haijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo hufunuliwa wewe kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Huyu Roho hata kuacha jangwani, hata kuacha nyikani, hata kuacha uchanganyikiwe, hata kuacha uteseke. Na yaona majibu kwenye ufahamu wako kwa huyu Roho Mtakatifu. Na yaona majibu, majibu ya afya yako, majibu ya ndoa yako, majibu ya watoto wako, majibu ya majirani zako, mpaka majibu ya nchi yanakaa ndani yako katika jina la Yesu.
Tasoma kidogo. Fungua moja na mimi Mwanzo 41:39.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Asemi kwa kuwa vidato vimekufahamisha haya yote. Asemi kwa kuwa degree imekufahamisha haya yote. Asemi kwa kuwa masters imekufahamisha haya yote. Hasemi PhD imekufahamisha haya yote. Lakini anasema oh, kwa kuwa Roho amekufahamisha haya yote, wewe ni mtu mwenye akili na hekima kuliko waganga na wachawi na wanajimu na wapiga bao na wala watu na wanyonga watu na wote waovu. Wewe ni mwenye akili, unatakiwa utembee kifua mbele. Wewe ni mwenye akili, umepakwa mafuta ya akili kwa sababu ya ufunuo. Pale Farao mfalme wa Misri alikuwa amefika mwisho, hana majibu. Huyu kijana Yusufu amekataliwa na Bible haiangalii mazingira yako ili utembee katika mafunuo. Amekataliwa na ndugu zake, amekaa utumwani kwenye nyumba ya Potifa, lakini kwa sababu ya akili na hekima akawa mkuu kwenye nyumba ya Potifa. Lakini Mungu alikuwa amemwamini zaidi. Kilichotokea kwa mke wa Potifa kumsumbua Yusufu ilikuwa ni push ya kiroho, ni push ya kiroho, kama kumpiga chura teke ili aende kwenye hatima yake. Mwenye akili na hekima huwa anajua matukio yakitokea, anajua kwamba tukio hili sio tukio la aibu, sio tukio la anguko, sio tukio la kushindwa. Tukio hili ni tukio la ngazi nyingine kuendea utukufu wangu. Alipoenda gerezani, mnyapara, yule mnyapara msimamizi wa gereza akaona akili na hekima, aliona. Bwana asifiwe. Akili na hekima havifichiki. Hata ukiongea tu unaonekana huyu ana akili na hekima. Hata unavyoamka asubuhi na namna unavyolala inaonekana akili na hekima. Unavyopanga mambo yako, unavyoonekana kwenye mavazi yako, inaonekana akili na hekima. Oh, unavyohusiana na watu inaonekana akili na hekima. Unavyotambulisha mambo yako umetofautishwa katika jina la Yesu. Uweze ukawa na Roho Mtakatifu anayefunua hili neno oh God, alafu ukatembea kwenye akili ya utumwa. Wakasema huyu yuko gerezani lakini ni mkubwa kuliko gereza. Mnyapara akajiona mdogo, akasema we utakuwa juu ya kila kitu, utafanya kila kitu, utasimamia kila kitu, utaendesha kila kitu, utawafanyia kila kitu. We mwenyewe ukiamua kugeuza geuza, ukiamua kupanga panga, ukiamua kupangua pangua, ukiamua chochote. Akaachiwa kila kitu, akaaminiwa kwa sababu ya akili na hekima, sio kwa sababu ya kunena kwa lugha. Akili na hekima. Tembea kwenye roho ya mafunuo kwa jina la Yesu, na achilia roho ya mafunuo ndani yako. Roho ya mafunuo inakupa kujua nini ufanye, kwa nini ufanye, na nani ufanye, wakati gani ufanye. Roho ya mafunuo inakupa kufanya mambo katika programu ya mbingu, katika ratiba ya mbingu. Ina maana hivyo utakavyofanya, kama Mungu angekuwa na mwili angefanya hivyo hivyo, angefanya hivyo hivyo. Kwa unachofunuliwa sio upeo wako, huo ni upeo wa akili ya Mungu, lakini walioaminiwa ndiye wewe uliyeketi hapa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Anasema ukomo wa kushindwa umefika, ukomo wa kujikataa umefika, ukomo wa kurudi nyuma umefika, ukomo wa kukaa chini umefika, ukomo wa kujikataa umefika, ukomo wa kulia umefika, ukomo wa kuhuzunika umefika. Unacho kitu wanadamu hawana, wafalme hawana, au wasomi hawana. Unacho kitu. Mwambie jirani yako, ufunuo. Wewe unafikiri huyu Roho wa Mungu anakaa tu kama jiwe ndani yako? Oh God. Ana kazi vile ambavyo huwezi kuelezea. Huyu Roho anaitwa Roho wa kweli. Roho wa kweli. Tukisema kwa lugha inayoeleweka, tutasema Roho wa neno. Na yeye yuko ndani yako. Yuko ndani yako ili akutie. Akutie. Ina maana akuingize kwenye kweli yote. Sio kwenye ujinga. Haijalishi ulikuwaje. Sio kwenye upumbavu. Haijalishi ulikuwaje, lakini yupo ndani yako ili akutie kwenye kweli yote. Oh my God. Ukianza kuongea mtu anasema umesoma wapi? Oh, wewe ni mtoto wa nani? Oh my God. Una miaka mingapi? Oh, wewe ni mke wa nani? Lazima waulizane juu yako katika jina la Yesu, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Leo natangaza mahali hapa, wewe sio wa kawaida. Haijalishi nini kilitokea, wewe sio wa kawaida. Huyu mtu baada ya kujulikana, Yusufu ana akili na hekima, alipewa nafasi ya kwanza. Ukumbuke alikuwa mgeni. Wakitaka kuchambua historia yake hawawezi kuipata kwa sababu walikuwa hawawezi kumtrace huko alikotokea. Walikuwa hawawezi kutrace kwamba ni mtoto wa nani, ametokea wapi, lakini alichokibeba peke yake kilikuwa ndo dhamana tosha. Hautakataliwa kwa jina la Yesu. Nakwambia hautakataliwa. Vyeti vyako wataweka pembeni. Elimu yako wataweka pembeni, lakini kile utakachoonekana nacho ndicho kitakachokutambulisha na kukupa nafasi. Watasema anacho kitu zaidi ya vyeti vyake vinavyoelezea, anacho kitu zaidi ya anavyojulikana, zaidi ya uchunguzi wetu, anacho kitu. Oh, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie na kuheshimu. Mwambie na kuheshimu. Wewe ni mtu wa akili na hekima. Huyu mtu wa roho ya mafunuo kwa akili na hekima ndivyo anavyoonekana. Ana nguvu ya kutawala, kumiliki na kutiisha. Ana nguvu ya kutawala, kumiliki na kutiisha viumbe vyote. Ana nguvu ya kutawala mifumo. Ana nguvu ya kutawala maneno. Ana nguvu ya kutawala vyanzo. Ana nguvu ya kutawala mazingira. Ana nguvu ya kutawala. Mungu anasema nimemweka punde mdogo, punde mdogo kuliko mimi. Sio mimi hapa Lilian Ndegi. Mungu anasema amekuweka wewe punde kidogo, punde kidogo kuliko yeye. Na anasema amekutawaza, amekutawaza juu ya kazi ya mikono yake. Kama hauna akili, kama hauna akili, hakuna baba anayeweza kumwamini mtoto wake ikiwa hizo akili za kusimamia na kuendesha na kukamilisha alivyovianzisha baba, huyo mtu hana. Lakini kwa sababu ya roho mafunuo, kila siku unapanda viwango vya akili. Aliyekuona jana Upeo wa akili hii haikutana na wewe leo, sio ule upeo tena. Unazungumzia kitu kingine. Kila siku unaonekana wewe ni mtu mwingine, ni mtu mwingine. Ndivyo ninavyokuona asubuhi ya leo kwamba ni mtu mwingine. Roho Mtakatifu ana kazi ya ajabu ndani yako, kwa sababu anayachukua yote aliyoyasikia kwa Baba, yote aliyoyasikia, yote aliyoyasikia kwa Baba, ili akupashe habari wewe hapa, sio aliyoyasikia kwa shosti. Roho Mtakatifu hana ajenda ya maneno ya shosti, kwa sababu maneno ya shosti sio maneno yenye nuru. Hivyo Roho Mtakatifu hafanyi kazi maneno ya shosti. Oh God. Lakini unahitaji kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anachukua maneno yenye ajenda ya hatima yako, anachukua maneno original from the heart of God. Anachukua maneno ambayo wafalme hawajayaona, wakuu hawajayaona, wasomi hawajaona, yanachukuliwa kwenye kifua cha Mungu kwa ajili ya ajenda ya maisha yako na watoto wako na ndoa yako na kazi zako na utumishi wako, ili uwe mwingine wa tofauti ambaye unasema nilizaliwa kusudi hapa duniani. Huyu Roho Mtakatifu anakupasha hata habari ya mambo yajayo. Anaitwa Alpha Omega. Huwa anaukamilisha mwisho tangia mwanzo. Anakuingiza kwenye mwanzo ambao mwisho wake umeshakamilika. Anaijua kesho, anajua taarifa za kesho, na anasema kwamba atakupasha habari. Hautaenda kwenye kesho ambayo hujaiona. Hapana. Huyu Roho Mtakatifu ndiye Roho ambaye anazalisha mafuriko ya nuru ili uone kila ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili yako. Unapokuwa na Roho Mtakatifu tu utembee gizani, hautapapasa, haufanyi majaribio, huwezi kucheza bahati nasibu. Hapana. Maisha yako yameratibiwa, yamenyooka. Na kuambia leo unakwenda, na unapokwenda ni pa uhakika. Unapokanyaga hatua, unakanyaga kwa fahari, kwa sababu unajua, you know where are you going, you know the place. Mtumishi wa Mungu Yusufu alikaa kwenye nyumba ya Potifa bila kilio, bila kilio. Kakaa gerezani bila kilio. Mtu anayejiamini, anayejielewa, anazungumza na mbingu wakati wanadamu huku wote hawampi msaada, lakini msaada wake kamili ulikuwa ni mbingu. Bwana anasema mimi ndiye msaada uliotele, uliotele, msaada unaokupa akili cha kufanya pale ambapo kila kilichokusaidia kimeondolewa, mpaka daraja la kuvukia limekatika, lakini yeye atasimama kukusaidia awe daraja lako ili uione ng'ambo. Kuna mtu Roho wa Mungu anasema naye, haijalishi kila kitu kimeharibika, Bwana ameanzisha mwanzo mpya. Nakwambia wewe ni mkuu sana. Hicho kinachoshindana na wewe ndio udhihirisho kwamba wewe ni mkuu sana. Roho wa Mungu anakuambia inua macho yako, inua macho yako utazame, kwa sababu kile unachokiona ambacho kwenye mazingira ya kawaida hakionekani, lakini katika roho unakiona. Kila unachokiona umepewa, kila unachokiona umepewa. Na majina ya Mungu ya fahari ambayo kama vile hayawezi kuonekana yanafaa kuitwa sasa kwenye majina, kwenye jina lako. Anza kujiita. Mwambie jirani yako, huu unayemuona sio wa kesho. Mwambie weka alama, alafu kesho nifuate. Pigie Mungu makofi kabisa.
Mafunuo namba 2, faida namba 2. Mafunuo ukupa utambulisho, ukupa utambulisho wa kipekee na maalum. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua Danieli 2. Danieli sura ya 2. Tutasoma hapo mstari wa 10 na wa 11.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Sasa huyu ni Daniel. Ufunuo anaotembea nao ulimpa utambulisho wa kipekee, kwa sababu kitu alichokifanya, kulikuwa hamna mganga, hamna mnajimu, hamna Mkaldayo, hamna wenye hekima wa dunia, hamna mfalme, hamna mchawi, hakuna chochote kinachoweza kutafsiri hicho kitu. Wakasema hiki kitu anachokitaka mfalme, anachoweza kukifanya ni miungu ambayo haikai na wanadamu. Bwana asifiwe. Yaani wewe neno linachokupa kufanya hicho kitu kinafanyika tu na miungu ambayo haikai duniani. Alafu sasa we mwanadamu ndio unakifanya. Kwa nini? Kwa hiyo miungu ambayo haikai, wenyewe wanajua haikai katikati ya wanadamu. Hiyo miungu, huyo Mungu ambao wao wanaita miungu, huyo Mungu sasa ambaye anafanya vitu ambavyo hakuna sifa ya mwanadamu wala roho ya kibinadamu inaweza kufanya, isipokuwa miungu tu ambayo duniani haipo. Lakini hicho kitu ambacho wanakana kwamba ni miungu tu ambayo haikai na wanadamu ndiyo inafanya, alafu kuna mtu ana mwili anafanya hicho kitu. Oh God, kuna mtu ana mwili na nyama anafanya hicho kitu. Ina maana huyo mtu anakaa na miungu ambayo wanadamu wengine hawakai nayo. Utambulisho wako wa kwanza ndio huo. Wewe sio kama watu wa duniani kule. Wewe umeshirikishwa kazi za Mungu, kazi za Mungu ambazo wale wanasema huyo Mungu hakai na wanadamu, kumbe huyo Mungu anakaa na mwanadamu wewe hapo, ili akufunulie mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyapata kwa namna yoyote. Jipigie makofi na sifa. Akaja na mambo ya Mungu ambaye hakai na wanadamu. Wale wanadamu wote hawamjui, lakini Danieli anamjua, Danieli anamsikia, Danieli anamuona, Danieli anamuelewa. Danieli amebeba vitu ambavyo wao wanasema huyo Mungu hawezi kukaa na wanadamu, lakini Danieli anakaa naye na ana vitu vya huyo Mungu anavyo. Na ukikutana na Danieli ni kama umekutana na huyo Mungu ambaye hakai na wanadamu. Kulikuwa na binti alichukuliwa utumwa. Huyu binti alitoka Israeli akapelekwa kwenye nchi ya Waashami. Akiwa kule hana baba, hana mama, hana ndugu, hana anayemjua, lakini alikuwa na kitu kinaitwa ufunuo. Alikuwa na kitu kinaitwa ufunuo. Oh.
Ufunuo ni majilio ya habari za mbingu na majilio ya Mungu ndani ya mtu ili alete majibu. Kwa yeye alikuwa amejaa majibu, amejaa majibu. Mafunuo yanamiminika kama mito. Nami asubuhi ya leo nakuombea mafunuo kwako yamiminike kama mito katika jina la Yesu. Huyo binti akamwona bosi wake, bosi wake ana ukoma, ugonjwa wa aibu, ugonjwa wa mateso, ugonjwa wa fedhea, ugonjwa wa kutengwa, ugonjwa wa taabu, ugonjwa ambao unaondoa heshima yote. Akamuona anavyotaabika, hela zake zote, muda wake wote anataabika jinsi ya kutoka kwenye ukoma. Siku moja ufunuo ukaja. Mwambie jirani yako ufunuo. Inawezekana watu hapo wanakupita pita, wanakupita leo kusalimia, lakini nakwambia endelea kukaa kwenye mafunuo. Ulioonekana ni mdogo kabisa, utaonekana ni wa thamani ya kupitiliza. Usicheze na mtu mwenye mafunuo. Huyu mwenye mafunuo ni hitaji la viumbe, ni hitaji la viumbe. Anayo majibu kama Mungu angejibu, anayo. Huyu binti msichana wa kazi, mtu wa mwisho. Ndio maana nakwambia usiangalie hali yako ya nje kwa sasa, tembea kwenye mafunuo, kwa sababu leo wewe wa leo sio wa kesho, sio wa kesho. Mafunuo yaweza kutafsiri kwenye nafasi kuu yoyote. Ni mafunuo ndiye aliyomuingiza Adasa kuwa malkia. Ni mafunuo. Huyu binti akamwambia mama yake mafunuo. Hakwenda kwa baba. Sema nimepata mafunuo, we mama, naomba muite mume wako hapa. Mafunuo yana adabu, yanajua protocol. Haleluya. Akamwambia mama kwamba mama, nimepata ufunuo. Huyu baba mume wako akienda Israeli ukoma wake unaisha. Sasa neno la mafunuo halikataliwi. Neno la mafunuo halikataliwi. Maana mafunuo yakija, neno la mafunuo linaingia hapa kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye misuli, kila mahali. Ukitembea hivi unalisikia ta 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 ta, neno la mafunuo. Yule mama alipoambiwa akasema, tumetaabika mwanangu, tumepoteza hela nyingi, tumedharauliwa na ukoma huu, tumetaabika, hata mimi mwenyewe nakaa kwa tahadhari, maana ukoma unaambukiza. Asema mwanangu, ufunuo umepata kwa ajili ya huyu baba aweze kuishi kwenye utukufu bila hela, bila matibabu, aende Israeli atamuona nabii ili amponye ukoma wake. Alipoambiwa yule alikuwa ni mtu mkubwa. Lakini nataka nikwambie neno la ufunuo linapenya mpaka kwa president. Ufunuo hauna mpaka. Ufunuo ukija ni kama Mungu anasema hauna mpaka. Alipoambiwa akajiangalia hali yake, akaangalia lile neno, akaliona lile neno la thamani, linaweza likakava na hali yake ikabadilika. Ilibidi asafiri kwa neno la ufunuo. Lakini yule baba Naaman, hatima yake iligeuzwa kwa ufunuo wa msichana mdogo. Msichana mdogo ambaye Bible haikuandika hata jina lake, msichana mdogo. Lakini baada ya ufunuo kutimia, huyo msichana, jina lake litakuwa Lilijulikana sana. Na nataka nikwambie, fanya bidii uende mbinguni, kwa sababu utamkuta huyo msichana, kwa sababu alifanya kazi ya mafunuo ili kuinua jina la Bwana katikati ya vizazi. Unapokuwa na ufunuo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wana taabu huko, wana taabu huko, lakini unapopeleka ufunuo, inawezekana kabisa Mungu yuko kugeuza hatima yako kutokea pale unapoutumikia wa ufunuo. Mungu anaenda kukutambulisha, anaenda kukuonyesha umuhimu wako na umaalumu wako kupitia neema ya huo ufunuo. My God. Na roho mafunuo tunaye, na neno linakaa ndani yetu ili alifunue liwe ni majibu ya maisha ya watu. Na waona watu ambao hawatakaa kimya tena wala kuyazuilia mafunuo katika jina la Yesu. Pigie Roho wa Mungu makofi. Shangilia Roho Mtakatifu. Haleluya.